MP, mbunge wetu, tulikuchagua wewe ndio mbunge mpaka miaka 5 ishe. Iwapo tutaona mazuri ambayo umetenda tu, tuzidi kuyaongeza, utende, tutakuongezea. Ila ningelipenda kukusihi, unapoanzisha mradi wa kujenga barabara, hakikisha kwamba yule contractor umempa hiyo kazi anaelewa kazi ambayo umempa afanye. Hatutaki watu kuja kutuzibia mashimo kwa barabara. Tunataka watu wakuja watuboreshee barabara. Barabara ikijengwa inatakana pale pembeni mahali maji yanapitia kuwe kuna mitaro ambayo imewekwa. Mfano hii barabara imetengenezwa hapa, yes, inaonekana iko sawa kuliko vile ilivyokuwa, lakini leo hii mvua ikihappen kunyesha, mtasikia kilio ambacho kitatokea kwa hii shule iko hapa. Hii shule ambayo iko hapa, ule mtaro ambao ulielekezwa kwenda kwa kale ka mtaro ka hiyo shule kwa kupitisha maji, mtasikia kilio ambacho kitatokea. Cha pili, waliziba mpaka yale matundu, finishing ya kila kitu ndio mzuri. Yale matundu ambayo huwa yanapitisha maji machafu yalizibwa na mpaka wa sasa hayajazibuliwa.
Ambiwa saa hii aandike mjumbe wake ni anajua tu ni Orero. Mimi ningependa niambie mheshimiwa hivi. Hii Toi bado iko kwa constituency ya Kibra. Na kama huwezi kuja Toi, eti kuna mtu anakupinga kwa bunge la wananchi ya Toi. Sasa wandani wako wamekuambia usikuje kwa sababu kuna mtu anakupinga. My friend, wewe ni muoga. Wewe ni muoga kwa sababu mimi kama mwanaume mahali napingwa hapo ndio naendanga. Kwa sababu nataka nifike hapo nijue mbona hao watu wananipinga. Inaweza kuwa wako right, wanakupinga wako right, kwa sababu pia serikali yenye haina mtu anamkosoa, hiyo si serikali, hiyo si serikali mzuri. Mimi naambia Mheshimiwa Orero, kuja bunge la wananchi Toi, hakuna mtu anakupinga hapa, na hata kama anakupinga, kuja hapa bunge la wananchi ya Toi, tusalimie bunge, ongea na wananchi, waambie venye umefanya kwa hizi miaka 4 na yenye unataka kuwafanyia kwa hiyo miaka 4 inakuja, miaka 5 inakuja, na tusonge mbele. Wacha kuogopa bunge la wananchi. Karibu bunge la wananchi, we kuja ukae kwa kiti utusikilize venye tunaongea. Pia sisi tufurahie kama watu wa Kibra, tujue tuko na mheshimiwa. Lakini ukijificha huko, ujifiche huku, sisi tutajua umetutoroka.